We bro, mademu ni wabaya mzee. Yaani mtu ni mgonjwa na hawezi kuambia ni mgonjwa. Sasa ona aliniambukiza ugonjwa hata sijui ni nini. Nimeenda huko theater kupimwa, nikaambiwa sijui nikuje na sturu. Mimi nikaona siwezi afford sturu. Ikabidi nibebe kamtungi. At least kama nikuambiwa nikae chini nikuwe na kitu ya kukalia. Sasa sturu natoa wapi? Mademu ni wabaya. Si mtu akiwa mgonjwa anakuambia tu ni mgonjwa. Ache kushinda sijui nini anafichanisha mambo. Mr. Rudi, mambo ya mademu nimeweka kando. Mambo ya mademu bro, acha nikwambie, nimeweka kando. Juu sasa hii ni stress gani? Ukienda kuambia sijui daktari hadi hujui ugonjwa ni gani, unahara, sijui unafanya nini. Sitakangi hivi. Na bro, kwani uongeangi? Juu umenyamaza tu. Bro. Oa bro. Ama wewe na wewe umegonjeka ugonjwa wa kunyamaza.
Next patient. Next.
What's wrong with you people? Nimeshinda kusema next huko mwingi. Eh? Ama pia wewe usikii kama your friend there is a deaf asikiangi? Guy. Yaani huyu mjamaa haongeangi. That's why nampatia story na anisikii. That's why nakuita huko ukimpea mshene. Okay. Nimesikia umetumwa na nasi ukalete story. Iko wapi story? Eh, aliniambia niende nilete stool, mimi nikakosa stool. Nikakuja na haka kamtungi. Ni kesi mniambie nikae chini, nikuwe na kitu ya kukalia chini. Gentleman, it's not this kind of stool. Si mtungi. Is your feces, mafi yako. Mafi tena daktari? Kwa sababu uko na ugonjwa hadi ieleweki ni ugonjwa gani. Just go outside ulete hiyo mafi. Sasa mafi natoa wapi? Sijui utatoa wapi? Kukula kwenyewe mimi sijakula. Sasa mafi natoa wapi? Sasa unaniambia nikusaidie na nini? Najua hujakula, unaniambia nikusaidie na nini? Enda huko nje ulete mafi. Nyinyi hadi nyinyi mnatuma mtu mambo zingine. Mafi natoa wapi? Sijui utatoa wapi? Na uharakishe. And you deaf there? Tutakutibu kesho. Sawa basi.